لبيك ثار الله، نحن مبرة. لبيك.
المكرمين وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. آمنا بالله. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na yale aliyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni na kuihusia nafsi yangu pia juu ya kushikamana na mwenendo mzuri na mwongozo mzuri wa kiongozi wetu na muombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi, pamoja na ahli baiti zake salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Tukiendelea na mazungumzo yetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Safar, mwezi ambao umejaa huzuni, mwezi ambao umejaa simanzi, mwezi ambao una masikitiko makubwa, mwezi wa tajdidul ahzan, ni tajdidul huzun kwa familia ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi ambao una mitihani mingi, una misukosuko mingi, na tukahusiwa kama ambavyo tumezungumza katika Ijumaa zilizopita kuirudia dua ya shadid alquwa wa ya shadid almihal ya azizu ya aziz ya aziz dhallat bi'azamatika jami'u khalqika fakfini sharra khalqik ya muhsinu ya mujmilu ya mun'imu ya mufdil ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua ambayo tumekuwa tukiwahimiza sana waumini waihifadhi na waikariri, waisome mara 10 kama tulivyofundishwa na maasumina alayhim afdalus salatu wassalam. Haya masiku ambayo tumo na machache yanayokuja mbeleni ni masiku yaliyojaa huzuni kubwa kwa ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hasa kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam pamoja na familia yake na wateka au na mateka waliochukuliwa katika ardhi ya Karbala kutembezwa mji mpaka mji. Likuwa ni jangwa Karbala, lakini jangwa lile likawa ni historia. Jangwa lile likaenea katika ulimwengu mzima, likawa jangwa lile ni kullu yaumin Ashura, wa kullu ardin Karbala ya abal ahrar. Zikawa shiar za waumini, shiar za wapenda haki, zikawa zinatamka maneno haya, na wakawa wanaongezea ya laitana kunna ma'akum fanafuza fauzan adhima. Yote haya ni kuonyesha jangwa lile namna lilivyozaa waumini, jangwa lile namna lilivyozaa haki na limezaa uungwana na utu na ubinadamu. Ni jangwa ambalo liliusimika Uislamu wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi mpaka atakapokuja kuurithi na kuutengeneza vizuri zaidi Al-Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Siku zote katika majangwa ambayo yanapitiwa na maasumina alayhimussalam, jangwa lile huwa linabadilika, linakuwa ni kitovu cha haki, kinakuwa ni kitovu cha watu kukimbilia, kama aya niliyoisoma ambayo inazungumzia historia na kisa cha Nabiullahi Ibrahim Khalilullah alayhi salam, kuichukua familia yake na kwenda kuiweka katika mji wa Makka, katika ardhi ambayo haina rutuba ya aina yoyote, ardhi ambayo mvua ilikuwa hainyeshi pale, ni ardhi yenye mchanga wenye kuunguza, ni ardhi ambayo hakuna yoyote ambaye alikuwa anatamani kupita katika ardhi ile. Lakini katika ardhi ile ndiyo kitovu na ndiyo Al-Kaaba na ndiyo Masjid al-Haram na ndiyo waumini wote wanaelekea kule. Ndio aya niliyoisoma, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in, nimewaacha familia yangu katika bonde ambalo halilimwi, halina rutuba ya aina yoyote. Inda baitikal muharram. Rabbana, lengo kubwa la kuiacha familia yangu katika bonde hili ambalo halina lolote, liyuqimu sala, ili waweze kusimamisha sala, waweze kukuabudu wewe, waweze kukutumikia wewe, watu waweze kujitolea kwa ajili yako ewe Mola wetu. Faj'al afuidatan minan nasi tahawi ilaihim, na ujalie nyoyo za watu zivutike, ziwapende, zikimbilie sehemu hii. Na hapa ndipo panapopatikana kiini. Hauwezi ukakimbilia sehemu, hauwezi ukaenda sehemu ambayo haina mvuto, sehemu ambayo haikuvutii, sehemu ambayo si nzuri. Ndio maana ukipita katika jalala lenye harufu mbaya, utageuza uso wako, utashikilia pua yako ili usinuse harufu ya uozo katika eneo lile. Lakini unapopita katika sehemu ya bustani nzuri yenye kumeremeta, inavutia, unatamani si tu kuitizama, bali unatamani hata ukakae sehemu ile ili upate hali ya hewa nzuri inayopatikana katika bustani ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu au Nabiullahi Adam alayhi salam anasema, naweka familia yangu katika sehemu hii, lengo waweze kukuabudu, lakini ni sehemu ambayo hakuna yoyote ambaye anaweza akawakimbilia, hakuna yoyote atakayewaona, hakuna yoyote atakayekuja kuwasaidia, kwa sababu jangwa hili halina kilimo, jangwa hili halina mvua, jangwa hili halina wafugaji, watabaki wenyewe tu, ni mke wangu na mtoto wangu Nabiullahi Ismail alayhi salam, watabaki hawa tu. Lakini Mola wangu nakuomba, Familia yangu inapokuwa inasimamisha sala, faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim, uwavute watu hata wakiwa mbali kiasi gani, uwavute ili waje katika sehemu hii. Warzuquhum minathamarati la'allahum yashkurun, na waruzuku vile vile katika ardhi hii matunda, vyakula, kila aina ya uzuri iweze kupatikana katika ardhi hii. Na ndivyo ilivyotokea katika mji wa Makka. Tukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya dua hii ya Nabiulahi Adam alayhi, ya Nabiulahi Ibrahimu alayhi salam, ya kumuomba Mwenyezi Mungu kuwa aisaidie familia yake ambayo iko katika ardhi kame namna hii. Mwenyezi Mungu akamwambia baada ya dua hiyo, sasa waite watu watakuja. Ndio akaambiwa waadhin fi nnasi bilhaji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqi liyashhadu manafi'a lahum. Hayo ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa waite watu, wewe nenda ukasimame, semena au sema njooni katika sehemu hii. Utaona watu watakuja wakiwa katika vipandwa, wakiwa wanatembea kwa miguu, na watakuja kutoka maeneo tofauti tofauti ya ulimwenguni. Watatoka mbali na watakuja watu wa karibu, ili mradi ni watu wa aina tofauti tofauti, wote watakuja na wote watakuwa ni sawa, na wote watakuwa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaiona Makka, tukaona Masjid al-Haram, tukaiona Al-Kaaba, watu hawakauki katika maeneo hayo. Hal kadhalik Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, dua hii aliyoiomba ni iende kwa kizazi chake, min dhurriyati, kizazi chake. Na sote tunafahamu Mwenyezi Mungu alipompa mtihani Nabiullahi Ibrahim, alipotakiwa awe imamu, kwa sababu alikuwa ni mtume bado hajawa imamu. Kuna utume na uimamu, vio viwili. Alikuwa ni mtume. Kwa hiyo ili awe imamu, Mwenyezi Mungu akampa mtihani, na mtihani wenyewe ni kutambua ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa maana hiyo, inni ja'iluka linnasi imama, nimekufanya sasa we Nabiullahi Ibrahim kuwa ni imamu, kuwa ni kiongozi, baada ya kufaulu mtihani aliopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa mtihani ule ni kutambua Ahlul Bait ni dhuria ya Bwana Mtume, na aya hii niliyoisoma anaombea dhuria wake, anaombea kizazi chake ambacho ni wale waliokuwepo naye Maka na kizazi kinachofuata cha Nabiullahi Ibrahim. Na sote tunajua mtume wetu Muhammad silsila yake inakwenda paka kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, kisha watoto wake. Na sote tunasoma katika ziara tunamsalimia al-Imam al-Hussein kuwa ni warith Ibrahim. Assalamu alayka ya waritha Ibrahim Khalilullah. Tunamsalimia Imam al-Hussein kuwa ni mrithi wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, kamrithi katika kazi ya uimamu, amemrithi katika kazi ya kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali amerithi zaidi ya hapo. Sote tunasoma katika kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kuoteshwa ndoto ya kumchinja mwanaye, na ikafika wakati baada ya kijana wake Ismaili ameshakuwa, anakumbushwa aitekeleze ndoto hii ya kumchinja mtoto wake Ismail. Na Nabiullahi Ibrahim wakati ule hana mtoto mwingine.
Na mtoto huyu amempata akiwa katika umri mkubwa, ule umri ambao hauwezi tena kupata mtoto, bali alimpata kwa njia ya muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kipenzi chake. Ameshakuwa ni kijana wa kutumwa, kijana anafanya shughuli mbalimbali za nyumbani na shughuli za baba yake Nabiullah Ibrahim alayhi salam, na hana mwingine, na yeye umri ni mzee, mke wake vile vile ni mzee. Anakumbushwa ndoto ambaye aliiota zamani sana, anaambiwa sasa nenda ukatekeleze ndoto ya kumchinja mtoto wako. Akaenda, sote tunafahamu alipomlaza kijana yule, na huku analia na machozi anatoka, na mtoto anamwambia baba yangu, tekeleza ndoto au tekeleza ujumbe uliotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ule uchungu aliokuwa nao Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, ikabidi aambiwe na mtoto wake, basi funga macho ili usinione wakati unanichinja, kwa sababu huruma ni mtoto unamchinja, unamwelekeza Alkaaba, unamchinja mtoto wako. Kabidi afunike macho yake ili atekeleze kitendo kile. Wakati anatengeneza au anatekeleza kitendo kile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia kwa muujiza, badala ya kumchinja mwanaye akatokezewa na kondoo, akamchinja kondoo. Wafadainahu bidhabhin adhim, tukambadilishia kwa kichinjwa bora, kwa kichinjwa kitukufu. Na Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo, tukambadilishia kwa kichinjo kingine. Alipochinja, alipofungua macho yake, anamuona mtoto wake amesimama pembeni, na pale damu iliyomwagika ni damu ya kondoo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini hadithi hapa iko inazungumza ya kuwa tumekubadilishia kichinjwa kilichokuwa bora. Kwa yoyote mwenye akili, kondoo ambaye Mungu anasema ni bora, kondoo hawezi akawa bora kama ya kufikia Nabiullahi Ismail alayhi salam. Kwa vyovyote vile, mnyama hana ubora wa kufikia mwanadamu wa aina yoyote. Mwanadamu ana heshima, walaqad karramna bani Adam. Mwanadamu amepewa heshima, amepewa utukufu, amepewa makarama, amekuwa ndio khalifatullah fi ardhi, amekuwa ndio msimamizi, ndio kiongozi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Kwa hiyo mwanadamu ni mtukufu, mwanadamu ni mbora. Kwa nini Mungu aseme tumekubadilishia kichinjwa kilichokuwa bora? Ukija katika riwaya za Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, unakuta kichinjwa kilichokuwa bora ambacho alibadilishiwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam ni kuchinjwa kwa al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Na ndio maana kwa haraka haraka unaona katika ardhi ya Karbala tukio la Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipokanyaga ardhi ya Karbala, kwa sababu Nabiullah Ibrahim ameenda Karbala, sio yeye tu, mitume wote wa Mwenyezi Mungu wamekanyaga ardhi ya Karbala, wameweka nyayo zao katika ardhi ya Karbala, kama ambavyo mitume wote wa Mwenyezi Mungu wamekanyaga katika ardhi ya Makka, ya sehemu iliko Al-Kaaba. Maeneo haya mpaka na Najaf alikozikwa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib ni maeneo ambayo mitume wote wa Mwenyezi Mungu wamefika, mitume wote. Unasoma alipofika katika ardhi ya Karbala, namna kambi alivyoiweka katika ardhi ya Karbala, sio siku moja. Baadhi ya maulama tukiwanukuu wakieleza ni karibia siku 40 au siku 40 Nabiullah Ibrahim alibaki katika sehemu ile. Na si tu Akiwa katika ile sehemu ana furaha, anacheka, bali ni machozi, ni kulia, kwa sababu ni ardhi ambayo yoyote katika mitume ilikuwa akifika pale lazima atokewe na tukio la ajabu ambalo si la kawaida. Ima akifika pale ule mchanga tu akiukanyaga anaona damu inatoka katika nyayo zake, au anahisi kuna maumivu makali kiasi ambacho anamfanya abaki na akae pale, na ndiye anauliza hii ni ardhi gani? Na ndio maana unaona hata mwenyewe al-Imam al-Hussein alayhi salam walipokuwa ametoka Maka katika msafara ule, walipofika Karbala, bila hata ya kuambiwa, mwenyewe tu akaona mnyama wake, farasi wake amesimama katika ardhi ya Karbala. Kila akimsukuma mnyama hatembei, msafara umesimama. Ndiye akauliza hii ni ardhi gani? Mbona imepasua moyo wangu? Mbona mnyama hatembei? Hii ni ardhi gani? Ndiye akatajiwa hii ni karbun wa balaa, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hayo ndiyo mahusiano yaliyoko baina ya Karbala na Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo anapoomba dua, faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim, e Mola wangu, katika jangwa hili ambalo nimeacha dhuria wangu, nimeacha familia yangu, faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim, jalia nyoyo za watu zivutike kwao, watu wawakimbilie, waende katika maeneo hayo, liyuqimu sala, ili waweze kusimamisha sala. Ndio maana unaiona Karbala pamoja na mawimbi mazito iliyopitia katika utawala wa Bani Umayya na utawala wa Bani Abbas na tawala mbalimbali zilizokuja za kuwazuia watu wasiende Karbala, kiasi ambacho watu waliambiwa ili ufike Karbala utoe kodi, na kodi ilikuwa inaongezwa kila mwaka ya pesa. Watu walikuwa wanatoa kodi ni kubwa, haijawahi kutokea kodi kubwa kama kodi ya watu kwenda Karbala. Baada ya kuwa watu wanavutika tu, pamoja na mali zote watu wanazikusanya wanakwenda katika ardhi ya Karbala, ikafika utawala au tawala zile zikasema kuwa mali au pesa watu wanatoa, dhahabu watu wanatoa, na bado wanakuja ziara ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo akasema, utawala ule ukasema sasa kodi itakuwa ni mtu kutoa kiungo cha mwili wake. Wakati unaenda Karbala ufike ziara kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, unatakiwa utoe kiungo chako kikatwe, tena hadharani. Unakatwa mkono au unakatwa mguu. Watu walikatwa wakawa ni vilema, na kila mtu anapokatwa anamtaja au anamkumbuka Abul Fadl al-Abbas alayhi salam, namna alivyokatwa viungo vyake vya mwili. Anaona kuna haja gani ya kuwa na mkono wakati Abbas alikatwa? Kuna haja gani ya kuwa na mguu wakati familia ya Mtume al-Imam al-Hussein alayhi salam walikatwa miguu yao? Na sio hivyo, wao walikatwa zaidi ya hapo, kama tunavyosoma katika riwaya, irban irba, vipande vipande walikatwa. Watu walitoa kodi ya miili yao, viungo vyao, wote wakaenda Karbala, kiasi ambacho ikawa tawala zile zikashindwa namna ya kufanya. Zaidi ya hapo, wakaelekeza na kuchimba mitaro mikubwa ili waelekeze mto Furat, maji yake yote yaende katika kaburi la al-Imam al-Hussein na mashuhada, ili ile sehemu iwe ni mto, hiyo sehemu iwe ni ziwa. Mitaro mikubwa wamechimba kila kitu, maji yote ya mto Furat yote yakaelekezwa yaende katika kaburi lile, ili watu wasiende kufanya ziara. Lakini pamoja na hayo yote pia maji yale yakifika katika kaburi la al-Imam al-Hussein, katika makaburi ya mashuhada, Maji yale yanazunguka na wala hayajaingia katika makaburi yale. Salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Pamoja na maji mengi kuelekezwa kule, maji yale hayajafunika kaburi, na si tu kufunika, bali yanakauka haraka. Yakikauka watu wanamiminika, wanakwenda ziara. Ndio hapo Rabbana liyuqimu salata, ili watu waweze kusimamisha sala katika maeneo hayo. Faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim, nojalie nyoyo za watu zinavutika kwao, wanapendwa kwa vyovyote vile. Ndivyo unavyoiona ardhi ya Karbala katika 40 ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni mvuto wa kipekee, ni mapenzi ya kipekee. Watu ambao wanakwenda wanatembea kwa miguu masafa marefu bila ya uchovu wa aina yoyote. Hata kama mtu amechoka, mtu anatembea na ulimi wake unamtaja Aba Abdullah, ulimi wake unamtaja Abul Fadl Abbas, unataja mashuhada wa Karbala. Siku hii ya 40, angalieni watu sasa hivi walivyomiminika, mpaka hakuna hata nafasi ya kuweka unyayo wako. Umma mamilioni kwa mamilioni watu wako katika ardhi ya Karbala. Ni dua hii ambayo Nabiullah Ibrahim aliiomba akiwa Makka, kuomba Makka watu wakimbilie namna hiyo, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salata. Mahusiano haya ni makubwa, nguvu hii ni kubwa, mvuto huu ni mkubwa. Na kwa nini siwe hivyo wakati al-Imamu al-Husaini mwenyewe kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lil-Husain mahabbatun makununatun fi qulubil mu'minin, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hakika kwa Hussein ni mapenzi makubwa yako katika nyoyo za waumini, mapenzi yale. Anasema hayo maneno nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maana pamoja na hila zote na vitimbi vyote na watu kuhangaika huku na kule kuzima nuru hii, haijawahi kuzimika, kwa sababu mapenzi yale hayako katika ndimi, mapenzi yale hayako katika riaa, mapenzi yale hayako katika kujionyesha, ni mapenzi ambayo yako ndani. Utazimaje vitu vilivyoko ndani? Unaweza ukazuia mkono usishike ukaukata, unaweza ukazuia miguu ukaikate isitembee, lakini utazuiaje moyo? Utazuiaje mapenzi yaliyoko ndani? Na ndivyo anavyoeleza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na ndio maana katika ardhi ya Karbala unawaona watu wanavyojitolea, wanaenda kuuliwa, wanasema na muhami na mnusuru mjukuu wa Mtume. John anasema anapokwenda, hubbul Husaini qad ajannani, mapenzi yale ya kumpenda Imam al-Husaini amenifanya kuwa mwenda wazimu, kwa sababu yako ndani ya mioyo. Hivyo ndivyo wanavyotakiwa Waislamu, hivyo ndivyo wanavyotakiwa wafuasi wa Ahlu Bait Rasulillah. Mapenzi yao yawe ni mapenzi ya dhati, ni mapenzi ya kumjua ni nani huyu Hussein, na sote tunamuitikia wito ya kuwa tuko pamoja naye na tunamnusuru. Unamnusuru kwa vitendo vyako, unamnusuru kwa mapenzi yako.
Unamnusuru kwa mahusiano yako, unamnusuru kwa wema wako, unamnusuru kwa muamala mzuri na watu. Na hiyo ndiyo mapenzi na ndiyo dini ambayo mara nyingi tunazungumza, kama alivyosema Bwana Mtume kuwauliza masahaba wake, ma huwa dini, dini ni nini? Kila sahaba alijibu, alitoa majibu yake kuonyesha dini ni hii. Huyu akasema dini ni sala, huyu akasema dini ni kufunga, dini ni hija. Kila mmoja alizungumza yake, na Bwana Mtume akawaambia jazakumullahu khaira, majibu haya ni mazuri, lakini si jibu sahihi la swali langu. Ma huwa din? Akawaambia ad-dinu huwa al-hubbu wal-hubbu huwa ad-din. Ad-dinu huwa al-muamala, dini ni mapenzi na mapenzi ndiyo dini. Unaweza ukaswali sana, moyo wako mchafu, huna sala. Ukafunga sana, lakini moyo wako umejaa chuki, umejaa husda, umejaa fitna. Jamii haitulii, haifurahi kwa ubaya wako, hauna funga. Ndio hapo ambayo Mwenyezi Mungu akatuelezea tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Unadhani wakiwa hawa wako katika sala, wako katika funga, wako katika hija, na wote wanasema labbaik Allahumma labbaik, ukafikiria wako pamoja hawa, lakini hapana, nyoyo zao la, ni wanyama katika nyoyo zao. Mioyo ambayo Bwana Mtume anaelezea mapenzi ya kumpenda al-Imam al-Husaini, mapenzi yale yako katika nyoyo. Wewe huna mapenzi, unabeba unyama, unabeba mbwa mwitu, unabeba simba wa kuvamia. Funga yako itakusaidia nini? Sala yako itakusaidia nini? Wakati sala yenyewe inakutaka uwe na moyo msafi namna hii. Qur'ani unayoisoma inakutaka uwe msafi namna hii. Utakuwa umebeba nini? Hakuna chochote ulichokibeba. Na hata wale waliomuua al-Imam al-Hussein walikuwa wanaswali, waliomuua al-Imam al-Hussein walikuwa wanafunga, waliomuua al-Imam al-Hussein walikuwepo mpaka wamehifadhi mpaka Qur'an. Na si kuwa hawamjui al-Imam al-Hussein, wanamfahamu fika. Ndio maana alijitambulisha, mimi ni nani, mimi ni nani. Wote wakasema tunakujua, lakini tunakuua kwa chuki tu aliyoifanya baba yako Amir al-Mu'minin katika vita vya Uhud au vita vya Badr, salawatullahi wasalamu alayhi. Ni chuki. Hawakusema sisi ni makafiri, hawakusema sisi hatukujui, tunakujua lakini tunakuchukia. Ni chuki. Ina maana hawakuwa na mapenzi haya ambayo anaelezea Bwana Mtume, inna lilhusain mahabbatun makununatun fi qulubil mu'minin, mapenzi yale. Ndio maana ukaona watu wanajitolea katika 40 hii, katika masaibu ya Ahlul Bait Rasulillah, watu wanajitolea. Tizameni, hata ukiangalia vitu ambavyo vinarushwa hata katika simu, mzee umri miaka 80, miaka 90, miaka 70 anatembea kwa miguu masafa zaidi ya kilomita 80, kilomita 90 anaenda kwa miguu, na huku anatamka al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tizama watu ambao labda hana uwezo wa kipesa, watu wamekaa mabarabarani kwa ajili tu ya kumpa mtu maji, ya kumpa mtu juisi kula. Ndio hapo Mwenyezi Mungu ana warzuquhum min athamarati la'allahum yashkurun. Warzuq, watu wanakula kule, mtu anatoka kule amebeba ndizi yake moja tu, anamtafuta zuwar kwa ajili ya kumpa ale kipande cha ndizi. Watu wanajitolea, na ni maskini wa kutupwa, lakini anafanya namna hiyo. Wengine tunaona wazee amekaa kwa ajili ya kuwafanyia Watembea kwa miguu kuwafanyia masaji katika miguu yao. Ukitembea muda mrefu, watu ambao wamezoea kutembea na magari, huwezi kutembea hapa mpaka Moshi kwa miguu, lakini watu wanatembea. Unafika pale au njiani, miguu yako inavimba, miguu yako inatoa malengelenge, miguu yako inatoka jasho, hauwezi hata kutembea vizuri. Wazee wa umri mkubwa, maulama wengine wamevaa amama, maulama wakubwa wamekaa wanakushika miguu yako, wanakufanyia masaji mzee, kisha anakufuta lile jasho na yale malengelenge yako anakutolea. Na wengine tunaona anaibusu ile miguu, huenda umevaa soksi muda mrefu, imetoka jasho, ina harufu, yeye wala hajali harufu ya aina hiyo, anaibusu miguu yako. Yote haya mkitizama katika televisheni mnaona, na vinarushwa katika magurupu mbalimbali, mtu anabusu ile miguu. Ikiwa unatembea labda imejaa vumbi, mtu anaifuta ile vumbi kwa mikono yake, huku anajipangusa katika uso wake. Subhanallah, ni mapenzi ya hali ya juu kwa Aba Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hivi ndivyo wanavyotakiwa wawe wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, kwa sababu Hussein yuko hai, yuko katika nyoyo zetu. Ndio akasema mshairi, kadhaba al-maut wal Husayn mukhalladu kullama akhlaqa az-zamanu tajaddadu. Allahu akbar. Kadhaba al-maut wal Husayn mukhalladu, kifo kimesema uongo kwa Hussein, Hussein yuko milele. Kullama akhlaqa az-zamanu tajaddadu, kile inapokuja zama Hussein anatokea upya. Ni kwa sababu yuko katika nyoyo za watu, hayuko katika manyumba hivi, hayuko katika barabara, yuko katika nyoyo. Ukikibeba kitu katika moyo hakizimwi. Ndio hapo Mungu anaposema yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim wa ya'ba Allah illa ayutimma nurah. Wanahangaika kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, lakini haizimiki. Utaizimaje? Iko katika nyoyo. Cheo cha mtu unaweza ukakizima, mali ya mtu unaweza ukaizima, ukaiba, ukafanya lolote lile, lakini moyo utafanyaje? Hata ukimuua anaondoka na mapenzi yake, hutomnyang'anya. Ndio kadhaba almaut wal Husain mukhalladu, anabaki Aba Abdullah. Ndio maana unaona umma mamilioni yako katika ardhi ya Karbala sasa hivi, ziara ya Ali Imam al-Hussein, ambayo yule aliyokwenda alhamdulillah, na ambayo hajajaliwa kwenda pia, ziara ya Ali Imam al-Hussein iko pale pale. Ndio maana al-Imam al-Askari alayhi salam akasema miongoni mwa alama za mu'min ni kuwa na mambo matano. Alama za mfuasi wetu, mambo matano haya anakuwa nayo. La kwanza ni kuswali rakaa 51, sala pamoja na mustahabati zake za kila siku. Hii ni ngumu kwetu, ni ngumu sana, hatuna wachache katika sisi. Mtihani huu tumefeli. Swala la pili ni kuvaa pete katika mkono wa kulia. Hii alhamdulillah kwa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, pete tumezoea tunavaa, hapo tumefaulu. Na ya tatu ni kutamka bismillah katika sala ambazo si za kudhihirisha, adhuhuri al-asr, hii tumeweza. Ya nne, sijajua ya nne au ya tano, ala kuli hali lengo ni kwenda kubwa ni kufanya ziara ya 40 kwa Al-Imam al-Hussein. Ziara ya 40 haimkosi mshia hata mmoja, kwa sababu ni alama za mu'min. Pete unaweza ukasema sina hela, hujanunua. Sala kila mtu lazima aswali. Raka 51 unaweza Ukazishindwa kwa sababu ni sunna zingine ukazipuzia, unaweza, lakini ziara haipuziwi na mshia. Ile ukasimama tu hata ukasema assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala al-arwahi allati hallat bi finaik alayka minni salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Maneno haya nani atakayeshindwa kuyasema siku ya 40? Ukafanya amali katika 40 ya al-Imam al-Husayn, ukajumuika. Watu wametoa pesa, wako Karbala, sio milioni 2, sio milioni 5, ni milioni inakadiriwa kuanzia milioni 10 na kuendelea 20. Ni umma mkubwa mno ulioko katika ardhi ya Karbala. Vyakula vimejaa, watu wanajitolea wa Iraki na watu wengine. Katika kaburi au siku ya 40 kama anavyotueleza al-Imamu As-Sadiq alayhi salam, wakala Allah biqabri al-Husayn alayhi salam 4000 malak, malaika 4000 wako katika kaburi la al-Imam al-Husayn. Hii hadithi ni ndefu, itakuja kusoma zaidi siku ya 40 ya al-Imam al-Husayn. Lakini kazi yao ni nini? Hawa malaika wamechafuka kwa vumbi, wako na huzuni. Katika riwaya ya Imamu Sadiq, kazi yao wanamlilia al-Imam al-Husayn alayhi salam. Hawa wamewekwa pale na Mwenyezi Mungu, 4000 wako pale na wanawaombea dua wanayefanya ziara ya al-Imam al-Husayn, na wanamtembelea yoyote atakayeumwa. Yule aliyemtembelea al-Imam al-Husayn akapatwa na maradhi, wanamtembelea, na akifa vile vile wanamsindikiza, wanasindikiza jeneza lake. Unataka nini zaidi ya haya mambo mazuri namna hii? Unaumwa, unatembelewa na malaika. Hapa sasa ukitembelewa na familia, marafiki, unasikia raha kama mtu anaumwa. Mwenyezi Mungu awape afya njema wagonjwa wetu wote. Lakini ukitembelewa na malaika, ukatembelewa na Ahlul Bait Rasulillah, ni raha iliyoje! Kwa maana hiyo, wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, majalisi ambayo yanaendelea katika mwezi huu wa Safar tusipuuze, kwa sababu tuna mengi ambayo tunahitaji kutoka kwao. Tunatakiwa tujipendekeze kwa Ahlul Bait Rasulillah. Mwisho wa kujipendekeza ni mazuri. Ndio maana tulitangaza katika majlisi iliyopita ya shahada ya Imamu al-Hasan al-Mujtaba, tukatangaza Jumamosi kesho tutakuwa na majlis ya shahada ya binti wa al-Imam al-Husaini as-Sakina. Nani atakayekosa katika majlisi hii? Na wakati msafara ndio unaelekea katika ardhi ya Karbala, nani ambaye haendi kumpa pole Zainab? Nani ambaye haendi kumpa pole Imamu Zainul Abidina katika majlisi ya Sakina? Nani ambaye haendi kumlilia binti huyu akiwa pamoja na Ahlul Bait Rasulillah? Shia wetu wanalia, wanahuzunika kama ambavyo tunafurahi kwa matukio ya Ahlul Bait Rasulillah. Inakuwaje familia inalia, wewe unacheka, kisha unasema mimi ni wa kwenu, mimi ni ndugu yenu, mimi ni rafiki yenu? Nani atakayekosa katika hilo? Kisha ikipita majlisi ya kesho, tunajiandaa katika 40 Jumamosi ijayo. Yote haya ni maandalizi. Ukiwa na afya njema usikose msikitini. Njooni tuwapokee mateka katika ardhi ya Karbala. Njooni tumpokee Imamu Zainul Abidin. Njooni tumpokee Zainab. Njooni tuwapokee watoto ambao wana majeraha, wana maumivu, wana vilio. Twendeni ziara ya Ali Imam al-Hussein Jumamosi ijayo. Kuanzia kesho ni masiku haya mazito kwa familia ya Bwana Mtume Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usikae nyumbani. Majlisi yetu ya kesho saa 4 tunaanza dua, ziara, usomaji wa Qur'ani na kisa, na kisha kisa hiki kinasomwa baada dhuhureni kama kawaida yetu. Watu wajitokeze siku ya Jumamosi kesho. Fanya juu chini uhudhurie, ili tuje tuone Sukaina binti mwema ambaye anajaa utulivu. Ukimtaja mwenyewe unapata utulivu, unapata roho ya imani, unapata mapenzi ya kuwapenda Ahlul Bait Rasulillah. Njooni kesho kama ambavyo tuanze kujiandaa kwa ajili ya 40 ya Imam al-Hussein, na tujitolee. Wale wanajitolea mali, watu wanajitolea kuwafanyia mazuwari masaji katika miguu yao, wanawafuta katika miguu yao, watu wanajitolea vyakula kwa ajili ya mazuwar. Sisi ambaye hatujitolei chochote, jitolee miguu yako ya kutembea kuja hapa, na malipo yako utayapata siku ya Kiyama, na huenda tukayapata hapa hapa duniani kabla siku ya Kiyama. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad.